Leo nimesikia huyu mama ameunda tume, alishaiunda of course, na leo sijui ndo alikuwa anaiapisha, sijui ni nini, tume ya kuchunguza kwamba inakwenda kuchunguza waliochochea. Anasema ni tume ya kwenda kuchunguza waliochochea na waliotoa, si waliofadhili, si waliofanya nini, yale yaliyojitokeza tarehe 29. Sasa ndugu zangu, nchi hii kumekuwa na kilio kuhusu uchaguzi tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Ni uongo? Ni kweli? Miaka yote hakuna wakati ambao uchaguzi umefanyika watu wasilalamike kuhusu faulu za kwenye uchaguzi. Nasema uongo? Hakuna siku ambayo uchaguzi umefanyika watu wakashinda uchaguzi kwa sababu wananchi wamewachagua. Mimi nimewahi kuwa mbunge, mimi nimekuwa diwani, lakini nimekuwa diwani na mbunge, watu walikufa mpaka mimi kutangazwa. Yaani nimeshinda, wananchi wamenichagua, lakini kutangaza hayo matokeo ilibidi iwe vita ndio mimi nitangaze. Wananchi wa Tanzania wamekufa kwa maelfu kwenye matukio ya kiuchaguzi, uchaguzi ambao katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka, unapaswa kuwa a noble thing, a peaceful thing, a peaceful occasion, tukio la amani, tukio la haki, tukio la uwazi, kwamba tumekuja tumesimama hapa, John Heche anagombea na mwenyekiti Ngoto. Mwenyekiti Ngoto kura zake ni nyingi kuliko za kwangu, nampa mkono, namwambia we live to fight another day, tukutane baada ya miaka 5. Ndio uchaguzi unapaswa kuwa kama uchaguzi mlioona wa Chadema uliofanywa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka jana kutuingiza mimi na Lissu madarakani. Nchi nzima ilikuwa inaona. Uongo kweli? Kura moja moja ikahesabiwa. Kuna sisimizi alikufa pale Mlimani City. Tulitoka tukashikana mkono na timu mpya imeingia madarakani na inapiga kazi pamoja na kumkamata mwenyekiti wetu. Ndio uchaguzi tunaotaka. Miaka yote uchaguzi umekuwa watu wanakufa. Sasa leo tumelia kuhusu mabadiliko ya kiuchaguzi. Huyu mama alipoingia madarakani akamkamata mwenyekiti wetu Mbowe, akampa kesi ya ugaidi, akakaa naye miezi 8, baadaye akaja akamwachia. Wakasema tufanye maridhiano. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu 5 peke yake walioteuliwa na chama chetu kuwa kwenye ile timu. Kwa hiyo huwezi kuniambia chochote, najua tangu siku ya kwanza tulipoingia, tumetoka Ikulu, tumemaliza miezi 2, tulipoenda kikao cha pili nikamwambia mwenyekiti, huu ni uongo, hii ni danganya toto. Wakatukalisha mle mwaka mzima wanatuzungumzisha. Mwisho wa siku wakavunja maridhiano, tukasema twende kwenye uchaguzi sasa wa serikali za mitaa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Nini kilitokea? Watu wa Chadema wote wakaambiwa hawajui kusoma na kwamba wanaojua ni CCM tu ambao tumesoma nao, kama huko Michire shule ya msingi na yeye umesoma naye Michire shule ya msingi, kwa sababu tu yuko CCM yeye anajua kusoma, wewe ukiwa Chadema kichwa chako kinafuta maandishi yote, huwezi kusoma na kuandika. Mpaka mwalimu mstaafu, mwalimu mkuu akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Darasa la 7 wa CCM anajua kusoma na kuandika. Tulipoona yale tukasema sisi hatuwezi kupeleka watu kwenye uchaguzi ambao tunaelewa matokeo yake, kwamba watu watauawa, watu wataumizwa, watu watatekwa, watu watafanyiwa madhira kwa sababu ya uchaguzi. Tukakataa. Kiongozi wetu Lissu na mkutano mkuu wa chama chetu ukasema no reform.
Huyu mama akajipitisha mwenyewe ndani ya CCM, akatoka ndani ya CCM, akaja akakamata Lissu akamweka ndani, akamaliza na Lissu, akamuondoa Mpina, akamaliza, akaenda kwenye hicho kinachoitwa uchafuzi peke yake. Mwisho yake wakaua watu kwa maelfu. Pale Mwanza watoto wadogo wakiwa wanaangalia mpira kwenye banda la mpira wamefuatwa wakalazwa chini. Duniani kote, hata kama mtu ni mhalifu, wa askari wanapaswa kujua na wanajeshi wanajua, mtu akiwa anakukimbia amekupa mgongo, huwezi kumpiga risasi. Unapaswa walau kushuti mtu ambaye amekuangalia, utakuwa na justification ya kusema huyu alikuwa anakuja kwangu, angeniumiza, angeninyang'anya silaha, angeweza kuniua. Lakini mtu anakimbia kama yule mama wa Arusha amepigwa risasi anakimbia, CNN ilionyesha. Watoto wadogo wamelazwa chini, ina maana wamesalenda. Hata mateka wa kivita, ukienda jeshini, mzee wetu nani Kichinda ni mwanajeshi mstaafu, anajua walipokuwa wanawateka watu walipoenda Uganda, umeteka adui wa nchi nyingine, ameisha sarenda, huwezi kumuua, huwezi kumuua. Fikiria Watanzania wamelala chini, wakawamiminia risasi wakawaua watoto wadogo. Watu wamefuatwa majumbani kwao, wameuawa. Unategemea baada ya yale yaliyojitokeza, huyu mama aelewe kwamba tumeingia kwenye matatizo, tutafute suluhu ya kudumu ya haya matatizo. Bado ametoka pale, anakamata viongozi wa Chadema, amewabambikizia kesi tena watu 64, kesi za ugaidi. Wanajaribu kuvuruga chama chetu. Akaunda tume ya Chande, tukasema haiwezekani, mtuhumiwa ajichunguze mwenyewe. Serikali ya Samia ndio inayotuhumiwa kwa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Uongo kweli? Wangapi wanasema serikali hiyo ndio inatuhumiwa? Nyosha mkono. Tume ya Chande. Tume ya Chande ikaja na mapendekezo, inasema eti watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ni mimi nasema au ni Chande alisema? Tume ya Chande ikasema watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu za kishirikina, wanatekwa kwa sababu za kibiashara, wanatekwa kwa sababu za mapenzi. Tukamuuliza Humphrey Polepole wa CCM alitekwa kwa sababu ya mapenzi ya nani na nani? Mdude Nyagali wa Chadema alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Deusdedith Soka, mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Temeke, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Bwana Kipanya aliyekuwa kiongozi wetu kule Rukwa, aliyepiga picha ya msafara wa Rais Samia ukiwa na zaidi ya magari 300, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Au kwa sababu ya ushirikina gani? Au kwa sababu ya biashara gani? Hawakutupa majibu. Sasa leo inaundwa tume nyingine ambayo eti inakuja kuchunguza sio walioua. Yaani hiyo tume haijapewa hadidu za rejea kusema nani aliyeagiza kuua, nani aliyetoa amri, nani aliyeruhusu bunduki zitoke, nani aliye... Hawajachunguza hayo. Wanaambiwa wachunguze eti waliochochea, si waliofanya nini. Haya mambo haya, malalamiko ya kuhusu uchaguzi yapo tangu 92. Kuna mtu hajui hilo? Kuna Mtanzania hajui hilo? Sasa unapokwenda kuchunguza, wakati tume inayokuongoza ni inayosema kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, utapata ukweli? Hivi mnanielewa nyie? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, ukijenga msingi wa tope alafu ukachukua nyumba ya ghorofa kama ile ukaweka juu, itasimama hapo?
Roli anawauliza, ukichukua msingi wa tope ukaweka chini alafu ukaweka ghorofa hapo bila nondo, hiyo nyumba itasimama? Hiyo nyumba itaanguka chini. Uongo kweli? Na italeta madhara. Kama wewe tume iliyokujengea msingi ni ya Chande inavyosema, kwanza aliyeiunda mwenyewe anapaswa yeye ndiye achunguzwe na serikali yake, lakini yeye akaunda bila kushirikisha watu, bila kushirikisha watu wengine wote, akaunda hiyo tume. Tume yenyewe hiyo ya Chande inakuja na ripoti inasema, tena ripoti hatujaiona, taarifa tu. Ripoti alisema ni ya kwake mwenyewe, kwa hiyo hakuna anayejua nini kiko ndani ya ripoti hiyo. Hiyo taarifa inasema wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Sasa kama Chande alishasema watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, hii tume hii anayoiunda huyu mama itapata ukweli? Kwa sababu tangu mwanzo msingi wenyewe umejengwa wa tope, unasema ujenge nyumba ya ghorofa. Sisi Chadema tulishasema hatukubaliani na hiyo tume, na tulianza na tume ya Chande, na tunasema na hii tume hatukubaliani nayo, na matokeo yake yote ni feki. Wangapi natunga mkono kwenye hilo? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nimesoma taarifa. Kuna chama kimoja cha upinzani kutoka Namibia kimetoa statement. Kuna chama kingine, vyama viwili, taarifa mbili za watu wa Namibia wakimtaka jaji wao ajitoe kwa sababu wanasema huwezi kwenda kwenye tume ambayo anayeiunda ndiye anatumiwa, huwezi kupata ukweli. Tutaizungumza katika hatua za baadaye, lakini hebu jiulize, hivi unawezaje kwenda kuchukua jaji Uganda ambako Museveni amekuwa kama Nkurunziza, yuko madarakani miaka 47. Museveni ndio mkuu wa Nkurunziza, ana miaka 80 si 90, ameng'ang'ania madarakani, anashikiliwa mkono, anaenda hivi kukaa kwenye kiti. Uganda ambayo ina tume ya ina mahakama ya hovyo. Mpinzani mkuu wa Museveni amekimbia nchi, Bobi Wine. Mzee Kizza Besigye yuko ndani, anaelekea kufa leo ni miaka 2, yuko ndani, hali yake ni mbaya kwa sababu ya majaji na mahakama ya hovyo ya Uganda. Alafu eti unaenda kuchukua jaji kutoka Uganda, anakupa Museveni eti aje kuchunguza hapa Tanzania. Wameogopa hata kwenda Kenya hapo, kwa sababu Kenya jaji angeonekana huyu ni nani na angefanyiwa scrutiny. Nani atakubaliana na ushenzi huo? Nyie mnakubaliana na hayo? Yaani jaji achukuliwa Uganda, maana yake wanataka kutengeneza wanatengeneza impression kwenye jumuiya za kimataifa, Commonwealth, ICC, kwamba tumeshaanza kujichunguza na tumehusianisha na watu wa kimataifa. Watu wa kimataifa ni hao wa Uganda ambao mtoto wa Museveni ndio ana control mahakama, anaiambia funga huyo, huyo usifunge, huyu mkamate, huyu. Watanzania mko tayari kwa hilo? Mimi siko tayari.